Uko tayari upate fahari kwa watu wanne, lakini ule ole wako kwamba ateseka, hajui la kufanya.
He emphasizes the fact that it's to force the family, to train with the family, rather than please other people outside of the family side doesn't, that's the level that he doesn't have.
Na pia nitawapa mfano mmoja. Alikuweko mzee, Mungu alimjalia ana karibu vijana 10 au zaidi, akawa tena uko katika sakaratul maut, akataka akawaita vijana wake wote kuwahusia. Alitukua ule kijana wa kwanza mkubwa, akamwita akamwambia, tukua hiki kijiti, yani kijiti kama namna ya fito, akamwambia kivunde, akakivunda.
Each one of them that the family affects of one.
Akamwamkua wa mwisho, akamwambia kivunde, ingawa ming'ang'ano ule kijana alikuwa ni mdogo, ni wa mwisho, lakini alikivunda.
He's telling the story about every person he tries
Mzee akamwambia, akawamkua, akamwambia basi kila moya aina chake kijiti. Zikachukuliwa zile zijiti 10 zikafungwa mahala pamoja. Kisha akapoa ule mkubwa, akamwambia hazivunde, akizivunda hazikivundika, akipua mtoto hawezi. Yani mzee ndo akawambia, hiyo ndo mimi nawapa wasia, mimi naondoka ulimwenguni. Lau mutashikana, basi mtu yoyote hawezi kuyakuwavunda, na lau mutafarikana, basi hata hili ina lenu mutazengea, mtakuwa kaba kauseni, hamtopatikana tena. Na sisi twaomba, alhamdulillah, wazee wawili wameweza kufanya kazi, Mungu amewaruzuku, ndio tukapatikana sisi. Na wazee wengi Mwenyezi Mungu ameshawatukua, na umeona vile ambapo kwamba wamejumuisha wazee wetu kina Mama Aisha Ahmad Hafidhi, hawakumdharau mtu alichonacho na asokuwa nacho, walikuwa wakiwapenda wayukuzo wao, ndio tukaweza na sikuwa na mahaba ya wazee wetu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna ambacho kidumucho, kila kitu kina wakati wake. Lau sisi twashikana, basi tutashikana kama namna ambavyo kwamba nimetoa hunu mfano, na lau tutafarikana, yani niwe ni mimi na vijana zangu tu na mwingine ni yeye na vijana zake, hatuyuani, hatuulizani, basi tutazengewa hunu mlango wetu usionekane. Na inshallah kwa siku tukufu hii Mwenyezi Mungu atatupa nguvu tuweze kushikana, tusiwe ni wenye kutandukana, na atupe mahaba kwa vijana, kwa sababu kuna hatari. Vijana zangu watu hawayui, vijana za babu mimi siwayui, vijana za munaa mimi siwayui. Na kwa nini tuwe kwamba sisi hatuna kutembeleana, hatuyuani?